Kwanza kabisa ningesema asante, lakini pia ningependa kutoa pole kwa ndugu zetu ambao wamepata majanga Kariakoo. Mimi nafikiri kwa upande wetu sisi kama wachezaji kwa ujumla, mimi kama Simon Msuva nawakilisha wenzangu kuwapa pole waliopata hayo majeraha na wengine ambao wamepoteza maisha. Lakini pia ningependa kuzungumzia mechi. Mechi ilikuwa nzuri na tumeweza kumaliza mechi yetu salama, hakuna mtu aliumia, lakini pia tumeweza kupata matokeo. Ila leo tumepata matokeo, tumemaliza mchezo huu, tunaangalia mchezo ambao uko mbele yetu mwingine na Guinea. Sisi kikubwa kila mechi kwetu ni fainali na tumebakiza michezo miwili, lakini michezo miwili mmoja tushamaliza, bado mmoja. Hicho ndio kikubwa. Kwa hiyo Watanzania wasichoke kutuombea. Kikubwa tulianza nao, basi tumalize nao pamoja.
Haukuwepo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa muda sasa, umerejea na siku ya kurejea unafunga goli muhimu kweli kweli dhidi ya Ethiopia. Binafsi unajisikiaje na ulijiandaaje katika mchezo huu?
Kikubwa kwanza timu, sio mimi. Kikubwa timu ikipata matokeo tumepata sote kwa pamoja. Alafu pili anafuata Msuva kama Msuva. Mimi nimeweza kufunga, sio mara yangu ya kwanza kufunga. Nafikiri Watanzania wote wanafahamu kwamba mara nyingi huwa nafunga inapopatikana nafasi, na sifungi mimi, napata pasi kutoka kwa wenzangu. Kwa hiyo ningependa kutanguliza sifa na shukrani kwa wenzangu na benchi la ufundi. Tumekuwa tukiwa pamoja toka tulivyokuwa Tanzania kwenye maandalizi mpaka tumefika hapa. Lakini pia namshukuru Mungu kwa goli langu nafikiri la 23.
23.
Kikubwa bado hatujamaliza. Tunaangalia mchezo ambao uko mbele yetu. Mimi siangalii Msuva kufunga, ila tunaangalia tunapateje pointi tatu katika timu yetu ya taifa na Watanzania ambao wako nyuma yetu wakituombea kila siku, na rais wetu ambaye kila siku akitupa sapoti. Sisi tunamuahidi hatutomwangusha.
Kwa muda mwingi wa mchezo ulicheza upande wa kulia na ulikuwa unaomba mpira mirefu ikipita kwenye njia ni lazima upate ule mpira. Ulifanya tafiti ukaona wa Ethiopia pengine hawakimbii sana, maana staili hii umekuwa ukiitumia muda mrefu sana.
Ya, mimi nafikiri staili hii imenikumbusha mbali sana. Yaani kocha kwa kitu alichonielekeza amenikumbusha nilivyokuwa Yanga. Yaani staili ambayo nilikuwa naambiwa mimi kazi yangu ni kukimbia tu, hakuna kufanya kitu kingine. Kwa hiyo nimeweza kumsikiliza kocha walichokuwa nakitaka, nimeweza kukifanyia kazi na ndio maana umeona tumeweza kupata matokeo na pia imeonyesha kwamba ile nafasi nilikuwa nacheza nimeweza kuimudu kwa asilimia fulani. Kwa hiyo mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo wetu salama. Tunawashukuru na nyewe waandishi kwa support yenu ambayo mnatupa, lakini pia bila kusahau Watanzania wetu ambao wanatuombea kila siku. Hicho ndio kikubwa.
Kwenye mechi hii kule mbele kuna nafasi moja ambayo alipoteza Captain Diego Mbwana Samatta, nahodha wa Taifa Stars. Hii ilikumbusha muunganiko wenu wa muda mrefu, kwa sababu kwenye kikosi nyinyi ndio wachezaji wenye uzoefu mkubwa sana. Wote mkaingia kwenye box, mpira ukawa na wewe, ulikuwa kama kuna nafasi ya kufunga, lakini ukampa pasi Mbwana Samatta ambaye alitaka kuflip mpira ule, bahati mbaya kuweza kufunga kwenye nafasi ile. Pengine unazungumziaje ile nafasi na imekumbusha nini?
Kiukweli kwanza imenisikitisha. Nafikiri nafasi unayosema wewe ni ile ambayo nimempa ukamzidi yeye.
Ukamzidi, yes.
Ya, mimi nilikuwa na mawazo mawili, niwe mkweli tu, niwe mkweli mbele ya kamera. Nilikuwa na mawazo mawili, nifunge au nimpe Samatta. Kwa hiyo kilichonikuta nimempa Samatta, Samatta alikuwa anaamini mimi nafunga. Kwa hiyo naye hakujua kama mimi naweza nikampa. Kwa hiyo nafikiri next time haito tajitahidi nirekebishe. Si unajua makosa yanakuwa yanatokea, lakini pia makosa yanapotokea tunajifunza. Ila kikubwa tuna mchezo mwingine mbele yetu. Tuna muda mdogo wa kuweza kurekebisha haya ambao tumeyafanya makosa, na benchi letu la ufundi mwalimu ameona kipi cha kuongezea na kipi cha kufanyia kazi katika mchezo wetu ambao uko mbele yetu, kwa sababu mchezo unakuja pia sio mwepesi kiukweli. Hata watu waliocheza nao leo sio wepesi, unaona muda mwingi wanaposesi, lakini sisi tulikuwa tukitumia counter attack na tumeweza pia kuwin hiyo mipira, lakini hatujui pia watakuja na approach gani nyingine katika mchezo wao, lakini na sisi pia tutajiandaa kwa upande wetu ili tuweze kufikia yale malengo yetu.
Bila shaka kwa kuhitimisha, umeona vijana wengi wanaocheza timu ya taifa, mchanganyiko umekuwa ni mkubwa na nyinyi ndo kama wakongwe sasa kwenye timu. Comment yako, unaonaje vijana wapya wa Taifa Stars namna wanavyocheza?
Kikubwa wana nafasi na wana talent. Hao waliochaguliwa mwalimu amewaona kwa wakati huu wanafaa, lakini bado tunao wengine wengi ambao wanaweza kuja kucheza timu ya taifa na kuisaidia. Sisi tuliokuwepo muda mrefu ambao tumecheza michezo mingi ya timu ya taifa, tunawa encourage kila siku, tunawaambia kwamba tufanye hivi, tufanye hivi ili tuwe kitu kimoja. Leo hii unaona kina Mzize, unaona wakina Kibu, wote nao wanakuja vizuri, bado kuna wengineo pia wanakuja chini kutoka chini huku. Kwa hiyo sisi kikubwa tunaendelea kupeana support wenyewe kwa wenyewe.
Okay, sawa Simon, tumeshinda leo mchezo, lakini tunafahamu kikubwa ambacho Watanzania wanakihitaji ni kufuzu mashindano ya AFCON nchini Morocco. Kwa namna ambavyo umeona, lakini pia kwa namna ambavyo mmeshatengeneza plani zenu, kwa sababu timu ya taifa ni timu ambayo mnatengeneza plani fupi kwa muda mfupi. Mna michezo miwili leo mmemaliza, mna mchezo dhidi ya Guinea. Unaona Tanzania tukienda kufuzu kwa mara nyingine tena kwenye AFCON?
Mimi naamini tutafuzu kwa sababu ukiangalia AFCON zetu mbili tumeweza kufuzu katika mazingira kama haya. Kwa hiyo mimi naamini kwa uwezo wa Mungu tutafuzu, na Mungu mimi naamini hawezi kutuacha kwa sababu huwa tunamuomba kila siku, na yeye ndio ameweza kututoa huko mpaka kufika hapa, na leo tumeweza kushinda. Sio sisi, ni yeye Mungu mwenyewe. Kwa hiyo mimi naamini mchezo ambao uko mbele yetu tutahakikisha tuweze kupata matokeo nyumbani, na naamini washabiki watakuja kwa wingi. Kama walikuwa na kiwasiwasi cha kutokuja, mimi nawaambia waje kwa wingi, waje kutupa support. Naamini huo mchezo kwetu utakuwa mzuri na mchezo utakuwa na huo mchezo tutashinda, naamini kwa uwezo wa Mungu.